Barikiwe na Kristo. Somo la leo, kichwa cha somo la leo kinasema sheria za desturi alizoondoa Yesu, makuhani na manabii, sehemu ya tano. Sehemu ya tano. Sheria za desturi alizoondoa Yesu, makuhani na manabii, sehemu ya tano. Hii ningeweza kuita sehemu ya pili kwa sababu tumekuwa tunaangalia habari za sheria na za desturi. Tuliona kuna aina mbili za sheria. Kuanzia mwanzo. Ili somo tulisimamisha kidogo katikati ya Christmas na mwaka mpya, hatukuwa tunasoma. Kwa hiyo kabla ya Christmas tuliishia sehemu ya 4. Leo tunaendelea na sehemu ya 5 baada ya kumaliza na hizi sikukuu. Tunaendelea kuangalia na kipengele cha makuhani na manabii vile vile. Sehemu ya kwanza manabii tulisoma nyuma pale. Na tuliona kwamba makuhani na manabii. Kwa mfano tulisoma katika kitabu cha Luka mlango wa 16. Anasema Torati na manabii vilikuwepo mpaka wakati wa Yohana mpaka wakati wa Yohana. Baada ya hapo anasema ufalme wa Mungu unaingiwa na unatekwa na wenye nguvu. Yaani Mungu anasema habari za manabii, nguvu zako zilikuwa zinategemea nabii na nini, lakini Mungu anasema sasa hivi ni wewe na nguvu zako mbele za Kristo. Na tukathibitisha sehemu nyingi nyingine. Hayo sihitaji kurejelea sana. Nyuma ya hapo tulikuwa tunaangalia zile, tuliona aina mbili za sheria. Sheria za desturi, kushika sikukuu, kushika sabato, mambo ya vyakula, sijui ule hiki usile hiki. Tuliona kwamba hizo sheria zote ilipokuja agano jipya agano jipya liliziondoa. Kwa hiyo tukawa tunathibitisha moja baada ya jingine. Na bado tunaendelea na masomo kama haya. Kwa sababu ni sehemu ambapo Wakristo wengi wanakwama kiroho. Anatoka hapa kuna wengine anakuambia hatuko chini ya sheria. Lakini Biblia inasema tuko chini ya sheria ya Kristo. Ile ambayo ilikuwa ni ya Musa na vitu vingine, sio kwamba Musa alijipa mwenyewe lakini alipewa na Mungu kwa wakati wake, ilibadilishwa ikabaki sheria ya Kristo. Na ndio sababu Kristo anasema mkinipenda mtazishika amri zangu, mtazishika sheria zangu. Kwa hiyo mtu anakuambia kwamba sio amko chini ya sheria, anakuwa anakudanganya. Ni kutokuelewa haya mambo. Na tukaona kwamba kulikuwa kuna kundi la pili la sheria zinazoitwa sheria za nafsi au moral law au sheria za mema na mabaya. Kwa mfano wamesema hatuko chini ya sheria. Mungu alikuwa amesema kwamba mtu asizini. Maana je, Mungu ameruhusu kwamba watu wazini? Hapana. Lakini mtu akwambia hatuko chini ya sheria na hawezi kaihubiri sheria. Hapana. Huyo anasema mtu anasema katika Yohana Mathayo 5 anasema mtu atakaye tengua sheria ndogo katika hizi na kuwafundisha wengine hivyo ndivyo anafundisha makanisani. Biblia inasema atakuwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Mtu anayekuja kufundisha hivyo vitu anakuwa anatafuta kuwa mdogo kama ameokoka. Na mara nyingi wanaohubiri hivyo wanakuwa hawana wokovu. Lakini wako wengine waliodanganya. Kwa hiyo ili somo linaendelea kutusaidia kupambanua haya mambo ili tuweze kujua kuna sheria za desturi za mambo ya nje nje, taratibu na desturi za kufanya mambo, mambo ya kuosha mikono, mambo ya vyakula, mambo ya sikukuu na tohara na nini, hivyo vitu vyote vile nasema hizo sheria ziliondolewa. Na zamani zilikuwa ni sheria kubwa, zilikuwa zinaweza kuwa mtu ambaye hakuzitimiza. Kwa hiyo tukaona kwamba ndio sababu Biblia inasema Kristo alitukomboa chini ya mzigo wa sheria. Chini ya laana ya torati. Ikabaki sheria ya Kristo, lakini ile torati kama torati ikaondolewa sehemu isiyokuwa inahusika ambayo ilikuwa ni sheria za desturi tu za mambo ya nje nje. Za taratibu wa mambo, lakini hazihusiki na wema na ubaya mioyoni mwetu. Kwa mfano mtu unapokuwa na chuki na husuda, uwezo kaniambia kwamba kwa kuja Yesu Kristo basi sina tatizo na husuda. Bado Biblia inasema kimsingi Yesu Kristo alizikazia zaidi hizo sheria za mema na mabaya au moral law. Sasa leo tunaendelea kuzi hubiri zile sheria ambazo Kristo aliziondoa, ambazo tumeziita sheria za mambo ya mwilini au sheria za desturi. Katika hivyo vipengele tunaona kipengele kimoja hapo leo kinachosema Kristo aliondoa makuhani na manabii. Tuliona wiki za nyuma zilizopita. Lakini je, alipoondoa makuhani na manabii, badala yake aliweka kitu gani? Je, alipaacha wazi?
Hapana. Biblia inasema kwa maandiko mengi baada ya ujio wa Yesu Kristo kwenye Agano Jipya kila Mkristo aliyemwamini Yesu anakuwa ni kuhani. Kwa hiyo wale makuhani waliokuwa wametawazwa leo hii makuhani nafasi yao na wanachukua mapadri na wale maaskofu. Wanavaa kikuhani, wanafanya kila kitu. Wale wameamua kujichagulia kuendeleza na ni kumpinga Mungu kwa ni kumkataa Kristo. Kwa sababu Kristo hicho alikiondoa, akasema mimi ninatangaza makuhani ni kila mtu yeyote aliye muamini Kristo. Hem tusome kutoka katika kitabu cha Petro wa kwanza. Kwa hiyo tunaangalia kuhani ni nini? Kuhani ni mpatanishi kati ya mwanadamu na Mungu. Kazi yake ni kupatanisha. Na tukaona kwamba Mungu aliondoa wapatanishi wote akabakiza mmoja tu. Biblia inasema tuanzie pale kwanza kwenye jamani tusichoke, tuwe tunaelewa ya mambo. Na tukiwa tunahubiri sehemu kama hii ambayo inapotosha watu wengi, lazima tutulie, tueleweke. Tutulie tueleweke, yamkini hata kama itatulazimu kuchukua muda mrefu kueleweka, lakini angalau tutoke tunaeleweka. Ukisoma katika kitabu cha Timotheo wa kwanza mlango wa pili mstari wa 5 Biblia inasema hivi. Kwa sababu Mungu, Timotheo wa kwanza 2:5, sikuwa nimeupanga lakini nimeurejelea tu. Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Hawa makuhani walikuwa wanasema wanaenda kuwapatanisha. Leo hii kuna watu wanajiita mitume na manabii. Mtu akienda si amefanya kitu gani, si amefanya nini, amepungukiwa, si amechafuka, si ana mikosi, ana laana, anatafuta upatanisho wa Mungu, wanaenda kwa nabii, wanalipia hela eti anaenda kuwapatanisha, anawapa maji, anawafanyia nini? Kule ni kumkufuru Kristo. Kule ni kumkufuru Kristo. Kwa sababu Biblia inasema mpatanishi, yani hapa katikati hakuna mwanadamu mwingine. Mimi ninawahubiri lakini sio mpatanishi wenu. Naweza nikawafundisha namna kupatana na Mungu lakini anayepatana na Mungu hata nikitoka hapa nikakuombea sana kiasi gani, hatimaye Mungu atakuangalia moyo wako na yeye mko sawa. Kazi yangu ni mhubiri, ni mfundishaji, lakini linapokuja sasa kupatana ni wewe na Mungu wako. Piga magoti yako, patana na Mungu wako. Sio kazi yangu kuna nini? Sicho Mungu alichonituma. Ndicho kazi alikuwa anaifanya kuhani ilikuwa leo hii mtu akikosea dhambi si anafanya nini? Anaenda kwa padri anasema Baba unibariki kwa sababu nimetenda dhambi. Kweli kabisa. Maana sasa unayemwambia ni yeye na anakunani anakujibu. Huko ni kumkufuru Mungu, wafanye wasifanye, Mungu mwenye mamlaka yake atachukua hatua. Biblia imetoka kusema wazi mpatanishi, kiunganishi ni Kristo peke yake. Na anaweka mstari huu kuepuka watu kuchukua hiyo nafasi, akabidi auweke awakumbushe jamani mpatanishi ni mmoja tu. Mimi nimekosea ninaenda kwa padri. Nenda kwa Kristo. Ukienda kupatana huyo mwanadamu unaenda kupatanishwa naye ndio akupatanishe, ana madhambi na amekataliwa na Mungu kuliko wewe mwenyewe. Na yeye akimtafuta Mungu kama hajavuka mpaka atapokelewa. Kwa hiyo tunaona kila Mkristo aliyemwamini Yesu Kristo ni kuhani. Hem tuende katika Petro. Kwa hiyo baada ya hao makuhani kuondoka sio kwamba pamebaki wazi, hapana. Mtu anayeamini hatafutiwi mtu, anaenda mwenyewe moja kwa moja. Tuende katika kitabu cha Petro wa kwanza mlango wa pili mstari wa 5. Twende haraka kidogo. Petro wa kwanza mlango wa pili mstari wa 5. Petro wa kwanza mlango wa pili mstari wa 5 Biblia inasema hivi. Petro wa kwanza 2:5 anasema ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya roho. Hivi mtu umeshajengwa kuwa nyumba ya roho, unahitaji mpatanishi wa tatu? Roho anakaa ndani yako halafu unaenda kutafuta mtu wa kuja ndani humo usiku kufanya nini? Kufungua mlango au kufungua milango? Kwa sababu tayari roho anasema ninyi ndio nyumba ya roho. Anawaita jina jingine anasema ukuhani mtakatifu, kwamba ukisha okolewa unakuwa nyumba ya roho, unakuwa una ukuhani mtakatifu. Huhitaji kuhani mwingine. Anasema mtoe dhabihu za roho. Zile dhabihu ulizokuwa unatakiwa uzitoe, sina malipizi na kufanya nini, zinatoka rohoni. Kunatoka moyo wa toba, kunatoka Moyo wa msamaha, kunatoka huruma, kunatoka rehema, kunatoka kumwogopa Mungu na hofu ya Mungu na vitu kama hivyo. Anasema mtoe dhabihu za roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo, sio kwa njia ya kuhani mwingine. Kwa kuwa imeandikwa katika maandiko. Anaendelea mbele. Labda tuende mbele zaidi. 2:9. Tulikuwa kwenye 2:5, tuende 2. 2:9 hapo hapo. Nenda chini tu mstari wa 9 anasema bali ninyi ni mzao mteule. Kitu kiteule ni kitu maalum hicho. Ukuhani wa kifalme. Tena wale makuhani wakati wa Lawi wa Kilawi na makuhani wa wakati wa Musa na Haruni walikuwa ni makuhani tu, hawakuwa wa kifalme hata kidogo. Sisi tumeongezewa vyeo viwili. Sasa tunatawala na Kristo mfalme, tunatawala na kuhani mfalme Kristo, tunapata vyeo viwili. Anasema ukuhani, mstari wa walokole wanaopenda sana lakini hawataki kuuishi. Wanausema sana. Yaani akiitwa tu kuhubiri anaanzia hapo. Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Mtu ambaye yuko kwenye nuru hahitaji mtu wa kumulika tena. Mungu wako aseme mara ngapi? Kwani wa kifalme ni nani huyu? Ni mtu yote aliyemwamini Yesu Kristo. Sio mtu yote ambaye ana jina la Kikristo. Mtu yote aliyemwamini Yesu Kristo.
Amina.
Amen.
Amina.
Ukuhani wa kifalme. Kwa hiyo Mungu anawaita watu wote. Hapa alikuwa anaongea na kanisa. Petro. Biblia inasema waraka wa Petro kwa watu wote. Anaongea na kanisa lakini anaongea na watu wote waliomwamini Yesu Kristo. Anasema ni makuhani wa kifalme. Hem tuende katika kitabu cha Ufunuo mlango wa kwanza mstari wa 6. Tusichoke. Leo ni neno fupi kidogo. Ufunuo mlango wa kwanza mstari wa 6 Biblia inasema hivi. Anasema sisi tuanzie mstari wa 5 anasema tena zitokazo kwa Yesu Kristo shahidi aliye mwaminifu mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuondolea dhambi zetu katika damu yake, mstari wa 6, na kutufanya, ametuondolea dhambi zetu, maana hapo ni kuokoka. Anaeleza maana ni watu gani anaongea nao, walioondolewa dhambi, waliookolewa. Anasema na kutufanya kuwa ufalme. Na anaendelea anasema ukuhani wa kifalme, anaendelea kutufanya na makuhani kwa Mungu. Mungu Kristo ametufanya makuhani kwa Mungu, hajatufanya makuhani kwa Mungu. Unahitaji kuhani wa kumwagilia maji na mafuta. Ni ukosefu wa kuelewa Mungu. Na anamaliza naweka mstari amina kwamba na iwe hivyo. Hiki sio kitu kidogo. Hem turudi nyuma kidogo kwenye kitabu cha Waebrania mlango wa 3. Tuko kwenye Ufunuo. Tumeshamaliza kipengele cha kwanza. Kwa hiyo nafikiri leo nitahubiri somo fupi, lakini litakuwa na uzito. Litakuwa fupi lakini na uzito mkubwa tu. Waebrania mlango wa 3 mstari wa kwanza Biblia inasema hivi. Kwa hiyo ndugu watakatifu, nani kwa pamoja na mimi? Nimeshafika pale. Jifunze kusoma Biblia haraka na kuifungua haraka. Waebrania 3:1 anasema kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kuushiriki mwito wa mbingu, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu Yesu. Biblia inasema sisi ni makuhani wadogo kila mmoja wetu. Lakini mtume mkuu, leo utasikia kuna watu wanajiita mitume na manabii. Biblia Yesu Kristo ni yote katika yote. Ni mtume mkuu, ni kuhani mkuu, sisi tuliobaki wanakuwa ni hata na uchungaji. Tunaposema fulani ni mchungaji, anachunga kanisa anakuwa ni mchungaji mdogo. Mchungaji kamili ni Kristo. Ndio sababu vitu vingi sana vya mtu ambaye ni mchungaji wa kweli hata vibeba viweka kwenye mamlaka yake. Awaache wa Kristo, kondoo wa Kristo washughulike na mchungaji wao. Unajua nafasi yangu mimi katika hali ya kuchunga hapa maana ni nini? Ni kama alivyo kiranja shuleni. Yeye ni mwanafunzi kama wengine, anafaa kila kitu. Ila anakuwa tu ana nafasi kwa kuwaongoza wengine kwenda kwenye utaratibu ambao sio yeye sio mhusika. Kwa hiyo kama ni mwanafunzi ni mwanafunzi kama wengine wote wa. Lakini leo makuhani, manabii, wakuu wa dini wanaoenda, wengine anaitwa baba mtakatifu. Cheo cha Mungu kabisa hicho. Anaitwa kuhani, kasisi mkuu na nini, na watu wanaenda wanaabudu na wanabeba hayo mambo kwenye mioyo yao. Halafu kesho na kesho kutwa watakapohukumiwa wanaanza kusema kwamba walihukumiwa kwa kosa gani. Walimchukua mwanadamu akampa nafasi ya Mungu. Kuhani mkuu ni Kristo, wote waliomwamini Yesu Kristo waliobaki wanakuwa ni makuhani wadogo, na tumeona kwamba ni makuhani tena sio wa kawaida, makuhani wa kifalme. Nani anaelewa haya mambo? Wakati mwingine anakuwa na wasiwasi kwamba labda hamuelewi. Lakini nikiangalia angalia naona kama hamuelewi. Elewi. Umeelewa? Tuelewe elewe. Kwa sababu ukielewa utawaelesha na wengine. Shetani yuko kazini. Akiona sehemu kuna giza ndo anacheza mchezo wote. Na kwenye hili giza la imani ndo shetani kazi yake ni giza. Akionekana kuna sehemu kuna giza, maandiko ya Mungu ni giza, neno la Mungu ni giza, humo ndipo anaendelea anacheza mchezo wote. Ni kama majambazi yanavyosubiri giza yakafanya kazi kwenye giza. Kazi yetu ni kuweka nuru. Neno ya neno la Mungu, nuru ya neno la Mungu. Ili kusudi na wewe ukiibeba, kama nina taa nakupa na wewe unawasha ya kwako, unaenda unawasha sehemu nyingine. Ndio kazi yetu. Lakini Wakristo wanataka akiwa na taa amulikiwe tu muda wote, pana chukua na ya kwako uwe kuhani. Kuhani unajua kwa nini tunaitwa makuhani? Tunaitwa makuhani kwa sababu kazi yetu, mtu yote aliyeokolewa ana jukumu la kumpatanisha mwanadamu na Mungu wake kwa kuwapa injili ya Yesu Kristo. Ile kazi tulikuwa tunafanya jana ilikuwa ni kazi ya kuhani. Ya kupatanisha wanadamu walio tayari, huwezi kupatanisha kila mtu. Walio tayari. Lakini huhitaji kwamba labda unaweza kuanzia padogo tu. Anza kwa kufanana ule ukuhani. Ibada zako, mahudhurio yako katika ibada, katika neno, katika nini, ukathibitika kwa imarika, ndipo unaweza kuenda kufanya ule ukuhani. Lakini usitafute. Wakristo leo ambao ndio makuhani wenyewe wanafanywa ukuhani na watu wengine wajanja wajanja. Tena wakitafuta hela zao. Na Wakristo wanapenda sana hela zao ziliwe na waongo na waongo. Wanapenda kweli kweli. Wanapenda. Ni shida. Ni shida. Hoja ya pili, ya kwanza ilikuwa nasema kila Mkristo aliyeokolewa aliyemwamini Yesu ni kuhani. Hoja tumeithibitisha kwa maandiko machache lakini yenye nguvu. Hoja ya pili inasema Mkristo hahitaji mpatanishi au muombezi. Leo hii utasikia muombezi wetu Yusufu, muombezi wetu Maria, muombezi wetu mtakatifu fulani, muombezi mtume, twende kwa mtume na nabii akatuombee. Mwaka unaisha tu unageuka hii kusudi tupate si hiyo ni imani ya watu lakini sio ya Kristo. Imani za binadamu ni nyingi. Watu wako tayari kujiamlia wanavyoamini, wanafanya nini, lakini ile imani iliyomo humo aliyosema Kristo humo kwenye Biblia haisemi hivyo na wala haikaribiani na hapo. Iko mbali kabisa. Lakini Wakristo wameamua kufanywa usanii. Na ni uvivu kwa sababu ya kuwa mvivu. Mkristo hahitaji mpatanishi au mwombezi kwa sababu mwombezi mpatanishi wako na wa kwangu ni mmoja, ni Kristo, ni Roho Mtakatifu na ni Mungu. Biblia inasema tuanze, hebu angalia kwamba mpatanishi wetu ni nani? Mpatanishi wetu wa kwanza ni Mungu Baba. Kabisa, juu kabisa ni Mungu Baba. Tuende, sikuwa nimeuandaa, umekuja hapa, nilikuwa nimeandika upatanishi wa Kristo na wa Roho Mtakatifu. Tuende katika kitabu cha Wakorintho wa pili, tuanzie pale, tuonyeshe huhitaji mpatanishi mwanadamu. Huhitaji mpatanishi yale masanamu, sijui unakuta kuna ni sanamu imechorwa hapa eti ndio mpatanishi lao. Ule ni ibada ya sanamu.
Biblia inasema katika kitabu cha Wakorinto wa pili 5, nadhani mstari wa 20. Nilikuwa sikuandaa lakini naamini nitaupata. Wakorinto wa pili anasema yes, mstari wa 19, sikiliza. Hem sikiliza mpatanishi ni nani? Uko tayari kusikia hauko tayari? Sio mtume, sio nabii, sio maposa, sio Maria, sio vitu gani, sio vitu gani. Hem sikiliza mpatanishi ni nani? Anasema hivi. Mstari wa 19. Yaani alianza mstari wa 18. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu. Anaendelea. Aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo. Hapa hajataja mtu mwingine, upatanishi unafanyika na Mungu katika Kristo. Anaendelea, naye alitupa huduma ya upatanisho. Ndio hiyo ambayo wewe kuhani sasa ukishaokoka unakuwa na wewe una jukumu la kupatanisha wengine. Na wala hajachagua watu maalum. Na anaendelea anasema yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Mungu alikuwa ndio mpatanishi. Alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Hapa hatuone mwanadamu akihusika moja kwa moja. Mwanadamu anakuwa ni kama punda aliyembeba Kristo. Unambeba Kristo, unabeba neno la Kristo, unabeba nini kwenda kupatanisha dunia, lakini anayekuwa anapatanisha ni Mungu katika Kristo. Kazi ya kuhani ni kupatanisha. Niko naonyesha kwamba katika sheria za desturi zilizoondolewa, zilizokamilishwa, Biblia inasema zilizokamilishwa na Kristo, ni upatanishi wa kikuhani ambao anaofanya ni Mungu na anaofanya katika ujio wa Kristo. Kristo hawezi akaja alafu na wanadamu wengine wakawepo hata siku moja. Kristo akisimama vitu vingine vinakaa. Mimi nayo wahubiri ninakaa vile vile. Anasimama Kristo peke yake. Lakini leo mtume na nabii ndio anapatanisha. Wakati mwingine hata jina la Yesu haliongei. Liko halipo kabisa. Sana tafuta pale anakuwa anaongea pesa, fedha. Leta ka sadaka kako. Ubarikiwe na Yesu. Mlete mmoja yuko anaitwa nani? Mwaka Sege. Ka sadaka ka upatanisho kazuri na ila nitakala mimi niongeze na kitambi changu. Mpuzi! Kabisa. Mungu alikuwa anapatanisha ulimwengu na yeye mwenyewe katika Kristo. Mungu hiyo kazi anaimalizia katika uungu wake. Inafanyika na Mungu Baba katika Kristo. Hebu sikia mpatanishi mwingine. Tulikuwa kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili, si ndio? Twende kushoto, twende kwenye Warumi pale. Warumi mlango wa 8. Mstari wa 34. Sikiliza upatanishi wetu. Ni ule ule, huko unaelezwa upya tena. Kwa sio unaelezwa, unafafanuliwa zaidi. Warumi 8:34 Biblia inasema, sikiliza mpatanishi ni nani? Warumi 8:34 anasema hivi. Ni nani atakaye wahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa. Naambia kwamba kifo cha Kristo ndio kilichokupatanisha. Hakitapata adhabu kwa sababu Kristo alikufa. Anaendelea. Naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu naye yuko mkono wa kuume wa Mungu. Yaani wako busy wanafanya wanaupatanisha ulimwengu, wako pamoja mtu Mungu na Kristo, Tena ndiye anayetuombea. Huhitaji muombezi, huhitaji mwanadamu muombezi, twende wetu kaombewe muombezi wetu fulani. Nilishawahi kwenda kwenye ibada ya Kikatoliki ya mazishi ya wafu, sijui inaitwa ibada ya wafu. Maana tulikuwa kanisani, hatukuwa hata makaburini. Eti huyu mtumishi ameshakufa, ameshamaliza mateso yake, saizi yuko anatuombea. Hiyo ni imani ya kuabudu majini, mashetani. Ni kuabudu miungu. Wewe mtu ameenda amesimama kwenye hukumu, alafu yuko anakuombea mwende wapi? Mwende wote kwenye moto. Biblia inasema anayetuombea ni Kristo aliye hai. Kwani tunakuwa na mpatanishi ndio muombezi? Kwa sababu mtu hata kupatanisha bila kukusemea, jamani huyu mtu yuko hivi hivi na hivi, Kristo ndiye anayekusemea kwa Mungu Baba. Lakini baadaye atatuambia kwamba inafika sehemu anatuombea alafu baadaye tukisha Tukisha pokelewa tunaacha kukaa tunaombewa na yeye, tunajiombea moja kwa moja kwa Baba. Tutaliona. Hem, tusome Roho Mtakatifu anafanya kazi gani ya kutuombea. Tumeona Mungu anatupatanisha katika Kristo, tunaona Kristo anatuombea ndio mpatanishi katika kufa kwake tunamuona Roho Mtakatifu. Tusome katika kitabu cha tulikuwa kwenye mlango wa 8 wa Warumi. Hapo hapo turudi tuendelee pale. Tusome mstari wa 26 na 27. Huu mstari wa 26 na 27 na wa 34 kidogo ni mstari mizito, si vibaya kukaa unaikumbuka. 6 na 27. 26 na 27 samahani. Anasema hivi. Inaonekana Wakristo wanachoka kama au nimechoka mimi mwenyewe. Inawezekana mimi ndo nimechoka nikahisi. Hata ndiye 26 na kadhalika. Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Unajua udhaifu wako. Ile unaona jamani mimi na Mungu tumefika mwisho. Sioni nguvu zake. Mungu anasema Roho anakuwa pale anakuinua upya tena. Anatusaidia katika udhaifu wetu. Anaendelea anasema kwa maana hatujui kuomba. Twende kwa nabii akatuombee, akatuondolee. Mungu anasema hapana, hamjui kuomba. Mtu angalia na hiyo kwa kuomba ni nani Biblia inasema. Jinsi hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Yesu anasema nami nitawamwagia Roho wangu. Ni baada ya kuja kwa Yesu Kristo huyu Roho akujana na kufurika alipoifunika dunia. Ndio sababu kwenye Agano Jipya lenye Roho Mtakatifu aliyekuja kwa jinsi ya Yesu Kristo. Kwa sababu Yesu Kristo anasema mimi naondoka nitamwacha mfariji. Nitamwacha Roho. Kwa hiyo unaona hii kazi inatoka kwa wanadamu inaingia katika utatu mtakatifu. Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu anaendelea kushughulika nayo. Sisi wanadamu tunakuwa tu beneficiaries au wanufaika. Lakini wanadamu leo wameibeba, wamefanya kazi yao na wanaiuza kwa hela. Wanaiuza kwa hela, wanaenda wanaibadilisha, wanatengeneza mafuta, wanaweka rangi, wanaweka mawese, yanakuwa ya njano njano, siku nyingine wanaweka sijui zabibu yanakuwa meusi na nini yote, unaenda unakanyaga pale, wengine wanakanyagana wanakufa. Wanapenda kudanganywa wanadamu. Yaani ndio mpaka tunakutoka jasho. Amen. Kwa hiyo naona kwamba ni Roho Mtakatifu anayetuombea kiwango cha kuugua. Unajua, ngoja nikupe mfano, unaweza kuwa neno ukilisoma usilielewe. Hebu angalia we mzazi, angalia mwanao akiwa kwenye njia ya upotovu. Yuko anakupotolea, anakuondokea, anaharibika. Roho yako unasikia inaugua kufa kufa, si ndio? Sana. Sasa sisi kwa Kristo ni zaidi sana, ni zaidi ya wana. Ni zaidi ya wana pia Biblia inasema ni marafiki. Roho Mtakatifu anatuombea kiasi cha kufa. Kiasi cha kuugua, samahani. Yesu anasema mimi na huzuni kiasi cha kufa kwa ajili ya dhambi za wanadamu. Alafu wanatoka pale, wanaenda na makabidhi kijiti nabii wa uongo ndio anaenda kutamba tu katikati yao. Manabii wa uongo sasa hivi wa uongo wanatamba. Yaani hawanatamba. Hakuna naye watishia, hakuna naye hubiri uovu wao, hakuna nini wanadamu wanawapokea na nini na nini. Na sisi tukijaribu kupaza sauti zetu tunasahaulika na wanadamu. Alafu watu wanatafuta wapone. Hii dunia ina mambo yanakuja mabaya. Kwa sababu watu wameamua kumsahau Mungu wao. Mimi nawaambia sasa hivi tunanena kama Nabii Isaya alivyokuwa ananena wakati wake. Tunanena kama akina Yohana Mbatizaji, kama sauti ya nyikani. Nyikani hakuna miti huko peke peke yako pamoja na mchanga tu unatimuka. Mchanga unatimuka huko gizani, huko jangwani. Lakini ndio mapenzi ya Mungu. Manabii wake walifanya kazi majangwani jangwani. Kina Elia walikutana na Mungu jangwani eti. Hey, mimi ninaweza tukawa tuko hapa tunahubiri kijangwani jangwani, lakini ndipo tunapokutana na Mungu. Hata kama itakoma mwaka 2024, I don't care. Sina maana hiyo, Mungu atatupa kusema muda wote. Lakini yale machache tuliyosema yataingia katika kumbukumbu kwamba tulisema kweli ya Mungu. Tulisema kweli ya Mungu. Na wewe ulikuwa shahidi. Tulishuhudia pamoja kwamba maneno ya Mungu yalikuwa ni kweli.
Mtu anaenda pale mbele, anauza mafuta, anauza masanamu. Nenda kanunue kamsalaba haka, nenda kanunue vitu vya kuchonga vya mikono ya wanadamu. Wengine wanavaa mavazi maalum. Ili kusudi nenda kavae nguo nyeupe, ila inabidi aende kwa mchungaji, anaenda kwanza anaiweka majini mahaba. Unaenda unalivaa ndani hulali paka uchafuke kiroho. Je, neno la Mungu la utakaso la Biblia limeshindwa kutakasa? Lakini kwa sababu watu wameikataa kweli, basi wanaipokea uongo. Na uongo unazaa uongo mwingi sana. Injili imechemka sana. Sikuwa nimepanga kuchemka, imechemka tu yenyewe. Haikuwa mpango wangu. Hebu tuendelee katika kitabu cha Yohana. Tuko tunaangalia kipengele cha pili na cha mwisho na ni kifupi kabisa. Ninachosema bado unajua bado ni mistari mingapi? Minne tu tutakuwa nimemaliza. Yohana 16:26 mpaka 27. Tuko tunaangalia kipengele kinachosema Mkristo hahitaji mpatanishi, hahitaji muombezi. By the way, wewe nikwambie ileweke vizuri. Ni vizuri tuombeane. Sawa? Ni vizuri tuombeane. Mungu anasema kama tuweze tukiri miongoni mwetu, tuambiane madhaifu yetu kusudi tuweze kuombeana. Jamani mwenzetu anapitia katika changamoto. Kama una issue limekushinda la ilete, lakini inakuwa ni ile jumuiya ya umoja. Anasema mtakapokusanyika wawili watatu, haliendi kwa nabii mmoja, linaenda katika jumuiya. Wawili watatu, Biblia inasema, Kristo anasema nitakuwa katikati yenu. Kwa hiyo tunalipeleka kwa Kristo tu katika ile jumuiya, lakini Kristo asingekuwepo maombi yetu yasingekuwa na sababu na thamani. Yohana 16. Tulikuwa kwenye Warumi, nenda kushoto ivuke Matendo, nenda kwenye Yohana mwishoni mwa Yohana pale mlango wa 16. Anasema hivi, Yohana 16 mstari wa 26 na 27 anasema hivi. 16 26 27 anasema hivi. Na siku ile Yesu alikuwa anasema atakapokuwa ameshatukuzwa. Hapa alikuwa yuko anaagaaga naenda kutukuzwa katika msalaba. Anasema mauti yake ndio alivyomtukuza Mungu. Anasema kifo chake na kufufuka kwake. Yaani siku atakapokuwa ameleta ukombozi kamili. Na siku ile hamtaomba kwa jina langu, wala siwaambia kwamba mimi nitawaombea kwa Baba. Kwa maana Baba mwenyewe awapenda na kuwa ninyi kwa kuwa mimi mmenipenda mimi, kwa kuwa ninyi mmenipenda mimi na kusadiki ya kwamba mimi natoka kwa Baba. Anasema itafika wakati tutakapokuwa tumetembea na Kristo katika njia zetu, katika maisha yetu, katika wokovu wetu, hatuhitaji tena hata Kristo mwenyewe kutuombea. Si ndio kwa kusema hajasema mwenyewe. Of course unahitaji kuombea mwenzako. Unahitaji kuombewa na wewe na wewe muombee mwingine. Hivyo ni vitu vya ushirika katika Kristo. Huo ndio ushirikiano wetu, ndio upendo huo. Lakini maombi yetu hayaishii kwa mtu mmoja ameyashika mkononi. Kwa yani anayauza. Leo hii maombi yanauzwa kwa pesa. Yanauzwa kwa pesa. Yanauzwa kwa kafara. Watu wanatoa kafara ili kusudi wafanikiwe wapate kitu fulani. Lakini tunaona tutakapokuwa tumetembea na Kristo. Yaani hapo ni wokovu baada ya wokovu juu yake ni kama wanafunzi wake wakina Petro na Yohana na wenzao. Walishatoka kuwa kuokolewa tu peke yake. Wamemkaribia Mungu kabisa. Wamekuwa karibu na Kristo, karibu na Mungu Baba. Anasema siku hiyo msitegemee kwamba nitakuwa nahangaika na kuwaombea. Ninyi wenyewe mnaenda mnamuomba Baba yenu moja kwa moja. Of course Kristo hataondoka katika kule kuomba. Lakini anataka kunionyesha ni kwamba anatuleta kwake, lakini eventually mwishowe hatimaye anatufikisha katika kiti cha rehema cha Mungu chote. Hatuishi sio kwamba anatubeba mgongoni akifika pale ndo anasema jamani nina watu wangu wamejificha huko, hapana. Mnatokeza mbele za Mungu Baba. Anasema Baba yangu ni mkuu kuliko mimi. Jamani tufike sehemu fulani tumjue Mungu. Hivi kwa mfano ukiwa unadanganya manabii afu kawalipa hela. Hebu nikuulize swali, unakuwa umefaidi nini sana sana? Kwa taifa lako unakuwa umepata hasara kubwa sana. Pata hasara ya roho.
Hasara ya kufanywa misukule misukule tu. Leo hivi siku na makanisa sasa hivi yanaabudu kazi yao kubwa ni misukule. Hey, kanisa la misukule linajiita la ufufuo na uzima. Shughuli zao ni misukule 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 misukule. Mungu anasema mimi ni Mungu walio hai. Yaani ili kusudi uende kwenye kanisa lao uweze kuonekana kwamba nguvu za Mungu zipo ni mpaka uletewe taarifa za misukule misukule na vifo vifo na nini. Hapana. Hiyo ni kanisa la kuzimu. Na nina wengi. Nina wengi. Ndio lile lile ambalo mtu anakufa baadaye mnasema kwamba yuko anatuombea. Ni yale yale, shetani mmoja. Anabadilisha tu mavazi. Siku nyingine unaweza kukutana na shetani labda amevaa kanzu, siku nyingine amevaa vyote vile, lakini anakuwa ni yule yule, kiwiliwili ni kile kile na matendo yake ni yale yale. Tena katika kitabu cha Mathayo tulikuwa kwenye Yohana, turudi kushoto, tukimaliza tumalizie na Waebrania, sehemu mbili tutakuwa tumemaliza. Nafikiri leo sitafikisha dakika 50, itakuwa chini hapo. Hata 45 sitafika. Na mimi nataka nimalize vile vile. Nimemaliza sio kusoma, nimemaliza kwa kulipua, hapana. Nimehubiri mambo ya Mungu. Hema zito vile vile. Na mengine nimekutana nayo hapa sikuwa nimeandaa. Mathayo mlango wa 27 tulipokuwa pale leo. Tulikuwa kwenye Mathayo 27. Unaona kama kuna mstari unakuta kuhubiri, unajikuta siku nyingine unaanza kuhubiri tu. Kama kuna vitu sikuvikamilisha. Huwezi ukalihubiri neno la Mungu lote, yani neno la Mungu sio bigiji kwamba utalila baadaye uteme kwamba sukari imeisha, hapana. Neno la Mungu unaweza kuhubiri mle, ukipita unakuta bado neno la Mungu ni zito vile vile. Na unahubiri kitu kingine tofauti. Sio bigiji neno la Mungu. Leo hii Wakristo wameifanya neno la Mungu bigiji, akipita mle akila anaona hakuna sukari, hakuna chochote, anatema. Je, swali kwako Mkristo, neno la Mungu kwako ni bigiji ya kutema tema tu? Neno la Mungu linatakiwa liwe ni bigiji yenye ladha. Unakula unakula ladha haiishi. Na by the way, jinsi unavyoendelea kulia neno la Mungu ndivyo ladha inaongezeka. Nani mwenye kuelewa haya? 27 Mathayo mstari wa 51 Biblia inasema hivi. Natazama pazia la hekalu likapasuka pande viwili toka juu hata chini. Nilisema huyu mstari nitahubiri leo. Nchi nilipokuwa nahubiri sehemu ya kwanza kwenye shule ya Biblia. Nchi ikatetemeka, sihitaji kwenda huko. Hekalu likapasuka. Kupasuka kwa pazia kwa hekalu, kwa pazia la hekalu ni kule kutupa uhuru wa kupajongea patakatifu. Kwa sababu hakuna kiambaza. Hakuna kizuizi. Leo hii ukiona maisha yako yanakusumbua au ukaona huna kulia, huna kushoto, huna nini, ujue umechagua kwa sababu umejichagulia tu. Msaada upo. Msaada upo. Upo kabisa. Hata kama Biblia inasema hata kama dhambi zenu zilikuwa zimekuwa nyekundu kama bendera, anasema nitazitakasa zitakuwa nyeupe kama sufu, kama theluji. Hemu yachukue maisha yako basi wewe uliyeko hapo na mimi na hawa watoto wako na hawa walio wako, hemu jaribu kuyafinyanga finyanga finyanga upya yamfanane Kristo. Msaada upo. Kizuizi kimeshaondolewa. Kiambaza kimeshaondolewa. Una uwezo wa kumwambia Mungu, Mungu nataka unitendee hili. Naomba tena sio wakati mwingine unamuomba lakini unaweza kusema nataka basi. Kama mtu mmoja Yesu alimuuliza akasema unataka nikutendee nini? Anasema nataka kuona. Mwambie Mungu nataka kuona. Ukiwa na karoho ka hofu ya Mungu kazuri, mwambie Mungu naomba kuona. Naomba macho ya roho. Tusonge mbele. Tunamalizia na tena kwenye Ibrania 9. Ibrania 9. Yuko na nani yuko pamoja na mimi? Mko mnamaliza pamoja na mimi? Haya ni masomo muhimu sana ya sheria. Ni somo la sheria hizi za desturi hizi, habari za sheria za desturi. Sheria za nafsi nitakuwa nazihubiri huko mbele baadaye baadaye, lakini za desturi zinazosumbua, Sabato, sijui Tohara, mavazi, lazima uvae nguo hizi ukiona unahubiri, lazima ufunge na mshipi, ufunge na uvae na kanzu nyeupe na juu yake. Hivyo vitu vyote ni vya agano lililopitwa na wakati. Ni kama Mtanzania anayeishi wakati wa mfalme wa Queen Elizabeth kabla ya uhuru wa Tanzania. Zile sheria zilizokuwepo zilishapitwa na wakati hizo sheria. Tunaelewa haya? Twende katika kitabu cha Ibrania 9:8. 9 mstari wa 8 anasema hivi. Ambayo ndiyo mfano wa wakati huo 9:8. Anasema ambayo, naomba hii nisome kwenye King James. Hilo eneo limeharibiwa. Nadhani kwa nimesema nitaisoma kwenye King James. Nisome kwenye King James. Nitaitafsiri vizuri. Sikiliza. Anasema mbona unachukua muda mrefu sana kuchambua haya mambo? Shetani ana mbinu za kuficha mambo hata ndani ya mstari wa Biblia. Yaani shetani hana mchezo. Hivi shetani alivyokuja akamwambia maneno Eva. Yale maneno kwa nje si yalikuwa yanaonekana maneno mazuri mazuri. Kwa anamwambia mnaenda kuishi milele, mtajua mema na mabaya. Kwanza Mungu huyu mwenyewe Mungu mbaya huyu anawawekea mipaka, inabidi ni mpate haki sawa na Mungu. Tuisome. Kwa hiyo hata neno la Mungu lenyewe, tuende kwenye King James pale. Usichoke, mimi nitakusomea pale, nitakutafsiria. Tunakaribia kumaliza. Nimesema huu ni mstari wa pili kutoka mwisho. Kwa hiyo Waebrania 9:8 anasema hivi. Anasema hivi 9:8 anasema hivi. Anasema the Holy Ghost. Na 9 actually nimesema 9 ngapi? 9, tuanzie 9:8. Anasema the Holy Ghost. This is signifying that the way into the holiest of all was not yet made manifest. Anasema nadhani ndo aliposema njia ya kupaingia patakatifu ilikuwa bado haijafunguliwa. Haijawa wazi kabla ya kuja kwa Yesu Kristo. Si ndio kimeandikwa hapo? Hebu nisomee mstari wa 8, 8 ambaye yuko pale. Kwa Kiswahili nilikuwa nimeenda wa 9. Soma kwa sauti.
Roho Mtakatifu akaonyesha
Roho Mtakatifu akaonyesha neno hili ya kwamba njia ya kupaingia patakatifu ilikuwa haijadhihirishwa bado.
Ilikuwa bado haijadhihirishwa. Akisema kabla ya kuja kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo ndilo hilo pazia kupaingia patakatifu pale njia ilikuwa imezibwa. Kristo alipokufa, ikapasuliwa, njia ikaonekana. Kupaingia patakatifu. Patakatifu wapi? Ni kwenye kiti cha enzi cha Mungu Baba. Anaendelea mstari wa 9 anasema hivi, which was a figure, okay, actually kwa sihitaji wa 9 ndio ulikuwa umekosewa zaidi. Kwa hiyo wa 8 unatosha. Kwa hiyo anasema je, kupaingia patakatifu kabla ya Yesu Kristo. Sasa baada ya kuja kwa Yesu Kristo, kwa nini tena tuendelee kuishi kana kwamba pazia lipo na kiambaza kipo, hatuwezi kupafikia patakatifu mpaka umtafute nabii, kuhani, umlipe hela, akukanyage, wengine mpaka anawakanyaga, wengine anawapiga na mateke. Wengine anawaambia kula majani hapo chini. Wanakula. Tambaa. Wengine ni wao kuona wanapiga magoti, wanakaa kama mbwa hivi. Alafu anakaa juu anakanyaga, anaanza kuhubiri juu yao. Wengine tumbo lako ili tumbo la uzazi limefungwa, kaa chini unakaa kwenye kiti, anachukua kiatu chake analikanyaga. Kwa sababu amekufanya kama amekuona mjinga. Shetani ana tabia akisha kuona huna ufahamu anakudhalilisha. Anakudhalilisha. Wakristo wa leo wanadhalilishwa na shetani baada ya kugundua kwamba hawana ufahamu. Biblia inasema kwa sababu umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa. Alafu mtu akitoka hapa anasema tumeambiwa mambo hayakuwa yanapendeza, hatukucheza ndombolo yetu. Mimi sawachezesha ndombolo, mnisamee. Haipo. Kwa sababu Yesu hakuchezesha watu, Yesu alichezesha watu ndombolo. Sasa Petro alichezesha watu ndombolo. Sasa hizi ndombolo zimetoka wapi za makanisani?
Kutoka kwa shetani. Biblia inasema wakakaa chini na Yesu akakaa chini akaanza kuwahubiri mambo mengi, akaanza kuwafundisha mambo mengi. Ndicho tunachofanya. Tutamwimbia Mungu ndiyo, lakini hatutakwenda kufanya mbwembwe mbwembwe na hizo mbwembwe tuziachie dunia na makanisa ya duniani. Nitosha. Nitosha. Watu wote wadanganyike na sisi wote tudanganyike, hapana. Watu wa kudanganyika wadanganyike, lakini kama umeamua kupona upone. Kwa nini nije hapa kukudanganya? Kwa nini nije kufanyia maigizo? Ndio maigizo sina. Sina kabisa. Hata kama ingekuwa ni kununua kwa pesa, yani nifanye maigizo nilipo hela, sitafanya hiyo kazi. Kuhubiri neno la Mungu. Tumalizie kwa Waebrania 10. Tulikuwa kwenye 9 twende kwenye 10 na huo ndio mstari wa mwisho tutakuwa tumemaliza. Waebrania 10, Waebrania 10, 19 na 21. Sikiliza tumalizie pale 8. Nafikiri sitahubiri sana hii. Ndio na mimi nijipumzishe kidogo. Biblia inasema mstari wa 19. Kulihubiri neno la Mungu ni kazi kubwa jamani. Msifikiri kwamba ni kazi ndogo sana. Nahitaji kujikana. Nahitaji nguvu za kiroho na za kimwili leo. Lakini tutayafanya haya. Mstari wa 19 anasema, Ibrania 10:19 anasema hivi. Mpaka 21. Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Sio kwa pesa yako na mafuta. Sio kwa pesa yako na mawese ya njano zile ya madawa mafuta na chumvi na vitu gani. Na sio hivyo peke yake. Vile ni vile vinavyoonekana waziwazi vya uongo. Viko vingi. Vingine ambavyo havionekani kwa vya uongo havionekani. Mtu anapokuja hapa akaanza kukuhubiri falsafa. Unasikia mimi bwana hili kanisa letu nalipenda, hapo wanajisema sawa ama kanisa makubwa. Kwa sababu mambo yetu yanaenda kisomi. Usomi sio Ukristo. Tukiwa tumesoma tukatenda Ukristo haina ni vizuri. Lakini kusubstitute, kuweka badala ya eti kwa vile mama yanaenda kisomi ndio ukafikiri ndio Ukristo, umepotea na utakufa na huo upotevu wako vile vile. Yesu alizaliwa kisomi. Msomi anazaliwa kwenye nani? Anazaliwa kwenye nini ile? Holi la ng'ombe. Sehemu ambapo ndama wanakula majani na pumba. Yesu hakuzaliwa kisomi. Yesu hakuhubiri kisomi. Sisi uzuri ili kanisa ninalipendea usomi. Yesu, watu wakauliza wakasema, je, huyu sio katika Yohana 7:15. Kwanza ngoja nikupeleke kule. Sio wasema alikuwa anasema twende pale, sikuwa nimeipanga. Twende kwenye Yohana pale. Yohana 7:19. Kanisa langu la kisomi. Msome pale. Yohana 7:15 anasema hivi. Wayahudi, Yohana 7:15. Wayahudi wakastaajabu wakisema, amepata wapi huyu kujua elimu ambaye hakusoma? Yesu alikuwa anahubiri bila kuonyesha usomi wake, lakini alikuwa na ufahamu. Lakini kanisa letu ni la kisomi. Hebu kufa na huo usomi wako. Sawa? Una uwezo ukajifurahisha ndani ya miaka yako ya uhai wako. Lakini hizi pumzi zitakapoanza kupungua nguvu, zitakapoanza kuwa baridi, usomi hautakuokoa milele. Watu wanaabudu usomi wao. Okay. Ngoja tuende kwenye Waebrania nilikuwa naisema, ngoja tuende sehemu nyingine. Twende kwenye Warumi. Warumi. Usichoke jamani, Warumi 12. Kusudi niko nakuonyesha vitu vinavyokwamisha watu. Sio lazima ukwamishwe na nani? Kukwamishwa na maji na mafuta na nini. Na hata hizi ibada zinaitwa ibada za kisomi na ibada za nini haya mapicha, mataswira, na nini haya? Masanamu. Hata kama zinaonekana zina nyimbo nzuri, zina makengele mazuri, zina majengo makubwa, zina vioo vya rangi ya njano na nyekundu na blue na nini, vyote hivyo havitakupeleka, rangi ya vioo vya kanisa lako haitakupeleka mbinguni milele.
Kimo cha kanisa lako kwenda juu na minara yake haitakupeleka mbinguni hata kama inaonyesha usomi kwamba hawa ni maengineer wamejenga sana au ni mafreemason by the way. Ndio kazi yao ni kujenga. Freemason maana yake wajenzi huru. Wajenzi wanajua kujenga majengo makubwa. Ni nahukumika.
Hapana.
Sihukumike. Hem tusome katika kitabu cha nimesimamisha kidogo ile nani? Nimesimamisha ile Waebrania 10 nikaona nirudi kidogo sehemu nyingine. Hem some, hem sikiliza kama mstari kama haka ukikasikia ukakaweka moyoni katakuwa akiba ya maisha yako mbeleni pole pole. Waebrania 12 mstari ule wa 16 mwishoni pale. Unapoishia kwenda kwa 17. Anasema hivi: msiwe watu wa kujivunia akili. Je, huyu anayekuambia kwamba kanisa letu ni zuri kwa sababu la kisomi hajapingana na huu mstari? Wazi wazi. Lakini kwa sababu hajui chochote yuko gizani na shetani anashangilia. Msiwe watu wa kujivunia akili. Na kuhakikishia leo hii watu katika tabia yao kubwa kabisa ya wanadamu ni kujivunia akili zao, vyeo vyao, vyeti vyao. Nani sifa zao za kitaaluma. Mchungaji mheshimiwa dokta. Hawi mchungaji mpaka aende kuazima degree chini ya miembe Mlandizi pale chini. Badala ya kwenda kulima miembe anaenda kulima PhD Mlandizi. Mlandizi kuna miembe kule. Hey, na mashamba mazuri ya kulia ya kilimo. Lakini nasikia kuna PhD ili kusudi ahubiri ndiko kujivunia akili. Hem tumalizie Ibrania ile tuko tunasema Ibrania 10:19, msichoke. Hii ndio mstari wa mwisho nimesema sitaenda sana. Anasema hivi: basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu, sio kwa kitu kingine. Anasema njia ile aliyotuanzia iliyo mpya, yani ni katika agano jipya, katika mipango mipya ya Kristo. Hii njia ya kupaingia patakatifu ni njia mpya ya Kristo, sio ile ya zamani. Anasema iliyo hai, maana hiyo ni kitu hai. Anasema ipitayo katika pazia, yaani mwili wake. Ile pazia lililokuwa linatuzuia, mwili wake ndio umekuwa njia, ndio limekuwa daraja la kutuunganisha na Mungu Baba. Anasema na kuwa na kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu, na kuendelea. Jamani, huhitaji kudanganya makuhani na manabii. Ukiamua kudanganya danganywa. Ukiamua kukejeli kejeli. Ukiamua kudharau dharau. Mwenye hasara ni wewe. Mimi nimemaliza. Mungu awabariki. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako tena. Mungu bariki jina lako Mungu, bariki watu wako, tupe kuyajua haya na kuyathibitisha, kuyathibiti katika maisha yetu. Mungu, naomba baraka zako ziambatane na watu wako. Siwepo wa kulia njaa, siwepo wa kulia kiu Mungu, siwepo wa kujuta na kusikitika. Asiwepo ndani ya wiki Mungu wa kulala macho kama amekosa usingizi na waza na kuwazua. Mungu, kwa sababu wewe ndio mwenye kukirimu na kubariki na kurehemu. Sifa na utukufu zako Bwana wa mbinguni. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen yote na kupokea yote. Amen.